Dhambi inayakamata maisha yako, hauwezi ukatembea kwenye hatua za Mungu, hauwezi ukatembea kwenye mapito ya Mungu. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maanake kila alipoenda kulikuwa kuna neno la Bwana. Lakini kama kuna neno la Bwana, maanake mahali penye neno la Bwana kuna Bwana. Maana huwezi ukalisikia neno kama hakuna aliyelisema neno. Maana neno sio maandiko, neno ni sauti. Maanake unapoisikia sauti ya Ezeki, maanake na Ezeki yupo. Utakapoisikia sauti ya mwenyekiti, na mwenyekiti yupo. Maanake anaposema neno lako ni taa ya miguu yangu, maanake miguu ya Daudi ilikuwa inaongozwa na Mungu mwenyewe, wala sio sauti peke yake. Maana hakuna sauti kama hakuna mwenye sauti. Kwa mahali ambapo Mungu amekaa, ndipo ambapo na vitu vyake vimekaa, ndipo ambapo na uwezo wake umekaa. Mahali ambapo kuna taa, ndipo mahali ambapo nuru imekaa. Mahali ambapo hakuna taa, giza limetawala. Maanake ukimtoa Mungu mahali pake au ukitengwa na ule uwezekano wa Mungu kukaa kwenye maisha yako, maanake pia umetengwa na vitu vya kimungu. Kwa kuna watu ambao leo wanaviomba vitu vya kimungu, lakini hawajui position ya Mungu kwenye maisha yao. Kwa kuna baraka haiwezi ikakaa, kuna maisha huwezi ukayapata, kuna vitu huwezi ukavipata, kwa sababu ili hivyo vitu vyote vitokee, lazima apatikane mtu ambaye amefika mahali ambapo any step ambayo anaifanya anatembea pamoja na Bwana. Kwamba ifike mahali unapoingia mahali unaingia na yeye, ukitoka mahali unaingia na yeye, ukienda mahali unaenda na yeye. Kwa nini? Wewe na yeye mmekuwa ni kitu kimoja. Wale Waswahili walisema kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Maana yake tabia yako na mwenendo wako na mkao wako vikafika mahali vikafanana na tabia ya Mungu, mtaruka pamoja na Bwana. Kwa nini? Tabia zenu zimefanana. Maana yake kama tabia yako na tabia ya Mungu hazijafanana, hamwezi mkatembea na Mungu safari moja. Mtakosana tu njiani. Nasema hivi, mtakosana tu njiani. Utarudi nyuma tu, kuna mahali utafika utachoka. Maana imefika mahali ambapo wewe na ile tabia zenu hazifanani. Wapendwa wengi ndani ya kanisa tabia zao zinafanana na familia zao, zinafanana na marafiki walionao, lakini hazifanani na Mungu. Na shauku ya Mungu ni kwamba wote tungekuwa na mfano wake. Na hiki ndicho kitu ambacho Yesu alichokuwa anakifanya kwa wanafunzi. Yesu aliwafundisha wanafunzi kufanana na yeye. Maana yake kila alichokuwa anakifanya Yesu ni kuwapa wanafunzi picha ambayo yeye anayo. Kuna tabia alikuwa nayo Yesu, alikuwa anaijenga ndani ya wanafunzi. Kuna muondoko alikuwa nao Yesu, alikuwa anaujenga ndani ya wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba hawa watu nikiwaacha na tabia yangu, Baba ataondoka mbinguni kwa ajili yao. Unaweza ukauliza, inawezekanaje jamaa mmoja anaitwa Petro anatembea alafu kivuli chake kinagusa watu, watu wanapokea uzima, wanapona? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Ni kwa sababu ilifika mahali hata mitembeo yao ilikuwa inafanana na mtembeo wa Mungu. Kwa kama mtembeo wao ulikuwa unafanana na mtembeo wa Mungu, maana yake kutembea kwao ni Mungu ametembea. Sio kama naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Kutembea kwao ni Mungu ametembea, kunena kwao ni Mungu amenena. Maana yake kama vyote walivyokuwa wamevifanya ni sawasawa na Mungu jinsi alivyotenda, lazima matokeo yanayotokea yatokee matokeo ya kiungu, sio matokeo ya kibinadamu. Matokeo yakipatikana ya kibinadamu hayana ushawishi kwa makundi makubwa ya watu, lakini yakitokea matokeo ya kiungu yana ushawishi mkubwa kwa kundi kubwa la watu. Kwa nini? Hayo matokeo kibinadamu yasingetendeka, yasingetendeka, yasingetendeka. Na kwa sababu hiyo Mungu Yesu Kristo aliwafundisha akina Petro kufanana naye. Hata Petro siku ile amemkana Yesu, watu wakamwambia, kijana, hata kuongea kwako kunaonesha wazi wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Maanake Yesu aliwafundisha wanafunzi hata namna ya kuongea, wanaongea kama watoto wa mfalme. Hivi wewe leo watu wakikupima unavyoongea, unaongea kama mwana wa Kristo? Unaongea kama mtu ambaye ameokolewa? Au ndio wale wakitumiwa message kama mtu amjui vizuri, anaambiwa mambo naye anaitikia poa. Yaani mimi kwenye simu yangu nitumie message niambie mambo, tutakosana wewe. Ha? Tutakosana.
Au anamwambia mtu bwana sio uko aliyesema niko poa, anamwambia poa poa nini? Leo unaniambia ambao tumefikia mahali pa kuambiana poa mimi na wewe. Yaani tumeanzia wapi? Na hapo hapo wapendwa, ndio lugha zao. Lakini kama wewe ungekuwa wewe ni mwanafunzi kweli kweli, kuna lugha. Yaani nataka nikwambie hivi, kama wewe ni mtoto wa rais, kuna tabia unafundishwa, kuna namna huwezi ukavaa pia, lakini pia vivyo kuna lugha huwezi ukaziongea, maana wewe ni mtoto wa rais. Hivi mtoto ambaye anatakiwa aongee na jenerali mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa taifa la Tanzania, unadhani anaweza akaambiana na watu mambo poa? Hawezi akawa na hizo lugha za kipuuzi namna hiyo, hawezi akawa nazo. Sasa umembeba mfalme wa wafalme, alafu unaongea lugha za kikawaida. Leo wakati nimetoka ofisini, nimetoka madhabahuni kuhubiri, nikawa nimeingia ofisini pale, nikawa napata chai, sema alikuwa anapata chai. Kama ninyi mmefunga shauri yenu. Sasa wakati nilipokuwa napata chai, akaja kiongozi wa kanisa akataka kunipa tano, akamwambia tano, akamwambia siwezi. Najua ni kiongozi na ni mkubwa kwangu, lakini siwezi kumpa tano ya kazi gani? Akamwambia isee, brother, naomba mkono. Kama hakuna mkono basi siwezi. Hapo niko mbele ya mchungaji msaidizi ambaye yuko kwenye hilo eneo ambalo nilikuwa nafanya huduma. Hakinitishi kwa sababu kuna mtu ambaye ninamwakilisha. Huyo unayemwakilisha ana namna ambavyo anavyotaka niwe,